Ikizidi kuzua mjadala mkali, wenyeji wa Nyeri wamepata afueni kwani ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Othaya umekamilika. Uzinduzi wa hospitali hiyo ambao utafanyika hapo kesho utakuwa hatua kubwa kwa wakazi wa Nyeri, kwani ni mojawapo ya hospitali za ngazi ya juu nchini Kenya, ikiwemo hospitali kuu ya Kenyatta, ya Moi na hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga.
Kufunguliwa kwa hospitali ya Othaya Level 6 utakuwa kesho, ambapo wenyeji watapewa kipaumbele kufaidi manufaa yake. Hospitali hiyo itaweza kukimu mahitaji ya wenyeji wa Nyeri na pia wakazi wa kaunti zilizokaribiana kama vile Marsabit. Akiongoza ziara ya ukaguzi wa vifaa vya hospitali hiyo kabla ya sherehe rasmi itakayofanyika kesho, ni mwenyekiti wa idara ya masuala ya umma Stephen Kirogo aliyeungwa mkono na viongozi wengine serikalini.
With the staff in place, the hospital is ready to start operations. The staff of 527 from the CEO to the professional health staff and the staff who will be support to make the hospital operation.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pia aliupa mradi huo kipaumbele na kusema kuwa ukamilishaji wa hospitali hiyo itawafaidi wa Kenya katika kaunti ya Nyeri na kaunti zilizoko karibu nayo.
This is a clear example of the benefits counties will get when they cooperate with the national government on matters, especially where the constitution allows for the national government to establish and run a level 6 hospital in a county. We took the unprecedented step of allowing national government to come in, run this hospital with us, to be able to provide affordable Medicare to our people and to the people in the neighboring counties.
Matumaini kuwa hospitali hiyo itawafaidi wengi si haba. Pia ni afueni kuu kwamba swala la afya bora limetiliwa maanani. Sophie Modaliko, KUTV.